بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema: izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe mgongo dunia atakupenda Allah subhanahu wa ta'ala. Achana na dunia, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakupenda mja wake kama wewe. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Awalan, ma maana zuhd? Kwanza tuangalie ni nini maana ya zuhdi kulingana na maulama. Wameitafsiri vipi zuhud? Wameitafsiri vipi kuiacha dunia ama kuipa mgongo dunia? Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amraham, az-zuhdu, maana ya neno az-zuhdu, tarku ma la yanfa'u fil akhirati, ni kuyaacha yale ambayo kwamba hayataweza kukusaidia siku ya mwisho, ni kuyaacha yale ambayo kwamba hayatokuwa na faida na wewe yaumal qiyamati, siku ambayo ni ya kiyama. Hii ndiyo tafsiri ya Ibn Taymiyyah. Kaangalie kitabu Al-Fawaid ukurasa 181, hayo maneno utakwenda kuyapata. Waqala al-Imamu Ahmad rahimahullah, na vile vile amesema Imamu Ahmad, Mwenyezi Mungu amraham, az-zuhdu ala thalathati awjuhin, neno zuhud lipo katika njia tatu. Al-awwalu, njia ya kwanza, tarkul harami, Ni kuacha kila kitu ambacho kwamba ni cha haramu, ni kuacha kila jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamekwenda kuliharamisha. Unapofanya hivyo, basi fahamu umeipa mgongo dunia na umeiacha dunia. Wathani, na njia ya pili, tarkul fuduli min alhalali, ni kuyaacha yale yasiyokuwa na faida kwako kutokamana na yale mambo ambayo ni ya halali. Kuna mambo ambayo ni ya halali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hawajaharamisha mambo hayo, bali mambo yale unapokwenda kuyafanya hayana faida kwako wewe fi dunya wal akhirah, unatakiwa yale mambo uyaache. Unapokwenda kuyaacha, umeingia katika mambo ambayo ya kwenda kuiacha dunia na kuipa mgongo dunia. Wathalithu, ama njia ya tatu, tarku ma yashghalu anillahi jalla wa ala, ni kwenda kuliacha kila jambo ambalo kwamba litakuwa linakushughulisha na kukuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote ambalo utakuwa unalifanya, pindi unapokwenda kulifanya jambo lile linakutenganisha na Allah subhanahu wa ta'ala, basi unatakiwa lile jambo uliache. Unapoliacha ili upate muda baina yako wewe na Allah jalla fi'ula, basi fahamu umekwenda kuipa mgongo dunia, umekwenda kuiacha mbali dunia. Kaangalia kitabu kinachoitwa Madariju Salikin, ukurasa ni wa 14, maneno hayo utayapata. Faqad jaa fil hadithi, hakika imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye. Faqala ya Rasulallah, akasema huyo mtu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amalin idha ana amiltuhu ahabbani Allahu wa ahabbani nnas, ewe Mtume wa Allah, nipe muongozo juu ya jambo, nifahamishe juu ya amal ambayo kwamba pindi ninapokwenda kuifanya hiyo amal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kunipenda na watu vile vile watakwenda kunipenda katika ulimwengu huu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, izhadi fi dunya yuhibbaka Allah, ipe mgongo dunia, Mwenyezi Mungu atakupenda. Achana na dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukupenda. Wazhadi fima inda nnas yuhibbaka nnas, na ujitenge na vile ambavyo vinamilikiwa na watu, watu watakupenda. Achana na vile ambavyo binadamu wenzako wanavimiliki ni vya kwao, kinai na kile cha kwako, ridhika na kile cha kwako, uwaachie watu vitu vyao wanavyovimiliki, basi watu watakwenda kukupenda wakati huo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 4102. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha kwa nambari 944. Faman arada an yakuna azizan baina nnas, yoyote ambaye anayetaka awe kipenzi baina ya watu, yoyote ambaye Anayetaka apendwe na watu na jamii ambayo kwamba iliyomzunguka, falyastaghni anhum, ajitosheleze kutokamana na hao watu. Maana yake aridhike na atosheke na kile alichokuwa nacho alichopewa na Allah jalla fi'ula, na vile ambavyo havimuhusu, haviko kwenye himaya yake, vimemilikiwa na watu wengine, awaachie watu kama wale. Wala yatlubu minhum shay'a, na wala asitafute na kutaka kutoka kwa wanadamu chochote. Wala yamuddu yadahu ilaihim, na wala asijaribu kunyoosha mkono wake kuwaomba wale watu ambao waliokwenda kumzunguka. Ukifanya hivyo, wallahi watu watakupenda, watu watajumuika na wewe, watu watajichanganya na wewe, watu watakuwa karibu na wewe. Umeridhika na ulichopewa na Allah, umetosheka na ulichopewa na Allah, ukawaachia watu vitu vyao walivyopewa na Allah, wala usiombe kutoka kwao chochote, basi watu watakupenda na watu watakuwa karibu na wewe. Qala Al-Hasan rahimahullah, angalia mwanachuoni huyu Al-Hasan Al-Basri, Mwenyezi Mungu amrahamu, amesema la tazalu kariman ala nnasi, hautoacha kuwa mkarimu kwa watu, hautoacha kuwa unapendwa na watu, ma lam tataata ma fi aidihim, maadamu hautokuwa tayari kuvichukua vile ambavyo viko katika milki yao, vipo katika himaya yao. Fa idha fa'alta dhalik, ukilifanya hilo jambo la kutolea macho vitu vya watu, ukataka kuvimiliki ambavyo sivyo vya kwako, haviko katika himaya yako na utawala wako, istakhafu bika, kwanza watu wataanza kukuogopa. Yaani wewe saa zote unapoona kitu kutoka kwa mtu kimekupendeza, kimekufurahisha, ukataka kukichukua kutoka kwake, ima kwa ridhaa yake au kwa kumpokonya kwa nguvu, wallahi madhara ya kwanza yanayopatikana baina yako wewe na yule mtu, kwanza wale watu wataanza kujenga hofu, wataanza kujenga uoga juu yako. Kwa sababu gani? Yule mtu anapokuona tu moja kwa moja anaanza kujenga hofu. Wallahi, akiniona yule bwana na hiki kitu, ima ataniomba, ima atanipokonya kwa nguvu, kwa sababu yeye ana cheo, kwa sababu yeye ana amri juu yangu, atakichukua kwa lazima. Kwa hiyo yule mtu anajenga hofu juu yako. Wakarihu hadithaka, na watu wale watakwenda kuchukia, hawatopenda kuzungumza na wewe. Ndiyo pale mtu akikuona tu umetokeza, kikao kishaharibika, kila mmoja anajikata kivyake. Kwa sababu gani? Hawana haja na wewe kwa yale mambo uliokuwa nayo. Na jambo la tatu, wa abghaduka, na watakukasirikia, watakuchukia, watakuwa hawakupendi wale watu. Sasa unapotaka kuwa kipenzi baina yako wewe na watu, ridhika na kile ulichokuwa nacho, tosheka na kile ulichokuwa nacho, basi watu watakupenda, watu watapenda kuwa karibu na wewe, watapenda kuzungumza na wewe. Maneno hayo ukiyataka, nenda kwenye kitabu kinachoitwa Hilyatul Awliyai wa Tabaqatul Asfiya, ukurasa nambari 20. Amesema mshairi mmoja maneno ambayo ni mazuri, ambayo yanahusiana na mtu kumuelekea Allah, kulia shida zake na Allah, aache kulia na viumbe na wanadamu ambao waliomzunguka. Mwisho watamfedhehesha na kumwaibisha baada ya kumsaidia. Mshairi anasema maneno haya: La taqsidi almakhluqa wa rabbuka aqrabu, usimkusudie kiumbe kwenye shida zako, kwenye matatizo yako, kwenye balaa zako, ili akusaidie, wakati Mola wako mlezi yupo karibu na wewe zaidi pindi unapomlilia, unapokuwa na yale matatizo. Waman qasada almakhluqa la shakka yata'abu, na yule ambaye anayemkusudia kiumbe mwenzake kwenye dhiki zake, shida zake, balaa zake, aweze kumtatulia, la shakka yataabu, hana shaka huyo mtu lazima apate tabu, hakuna shaka lazima huyo mtu atateseka. Kwa nini? Unapokwenda kulia shida kwa binadamu mwenzako, shida ambayo iko ndani ya uwezo wako au uwezo wake anaweza kukutatulia na kukuondolea, mara ya kwanza yule mtu atafanya nini? Atakupa, sio? Umekwenda mathalan, una shida, mtoto wako kafukuzwa shule, una shida nyumbani, watoto hawajakula, shekhe, nimekuja nisaidie bwana, nyumbani kuna matatizo kidogo. Yule bwana atafanya nini? Atakupa mara ya kwanza shekhe. Mara ya pili unapokwenda atakupa, lakini mara ya tatu unapokwenda wallahi hawezi kukupa, illa man rahima rabbu, isipokuwa yule ambaye atapata ile huruma ya Allah, atapata ile rehma ya Allah. Lakini ukifika mara ya tatu, yawezekana wakati ule hana, au yawezekana anacho, lakini kile alichokuwa nacho chamtosha yeye na familia yake. Atakwambia, ndugu yangu, kwa leo nisamehe, lakini mambo yangu sio mazuri. Lazima upate tabu, lazima utateseka unapotegemeza shida zako, matatizo yako kwa kiumbe mwenzako. La tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe yule mwanadamu mwenzako haja yoyote. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haina hijabu, milango yake haina stara, haina pazia, haijafungwa, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Mwenyezi Mungu kila inapofika thuluthi ya mwisho katika ule usiku, anakuja katika mbingu hii ya dunia na huwa ananadi, ni nani mwenye haja nimkidhie haja yake, ni nani mwenye matatizo nimuondolee matatizo yake, ni nani ananiomba kitu nimpe kitu chake anachokiomba. Lakini wakati huo mimi na wewe huwa tumefanya nini? Huwa tumelala. Sasa mimi na wewe, shida zetu, balaa zetu, matatizo yetu, yupo ambaye mlango wake haufungwi saa 24, mlango wake uko wazi, anakusubiri wewe kiumbe chake umuombe akupe unachokitaka. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu huwa anakasirika usipomuomba. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Jawad, ambaye ni mtoaji, hakuna siku anakataa kumpa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usipomuomba huwa Mwenyezi Mungu anakasirika juu yako. Wa bunayyu adama hina yusalu yaghdhabu, lakini huyu mwanadamu pindi anapoombwa huwa ana sifa ya nini? Ana sifa ya kukasirika. Ndio ule mfano niliotoa. Siku ya kwanza utakwenda, atafanya nini? Atakupa. Siku ya pili umekwenda, atakuvumilia, atakupa. Lakini ile siku ya tatu yawezekana akawa nacho mfukoni, lakini akakwambia, shekhe, umezidi. Juzi ulikuja shekhe, nimekupa. Jana umekuja shekhe, nimekupa, na leo tena shekhe. Wala usimlaumu, kwa sababu ni nani huyu? Ni mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa ni kitu dhaifu. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema nama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala hasirin, wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alilala juu ya mkeka, alilala kwenye ule mkeka. Faqama, akasimama Mtume ama akainuka kutoka kwenye ule mkeka. Wakad athara fi jambihi, na ikiwa mkeka ule umeacha athari katika mbavu zake au katika ubavu wake. Unapolalia mkeka, au kwa lugha nyingine tunaita jamvi, au kwa lugha nyingine ya pwani tunaita mswala, ni kile kijamvi ambacho kinatandikwa chini pale, ambacho hakina godoro, hakina shuka, hakina chochote. Sasa unapolala mahala kama pale, huwa mara nyingi ukiinuka huwa kuna mistari imepatikana katika ubavu wako, katika mwili wako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala kwenye kifaa hicho, kisha alipoinuka ikawa kimeacha athari kifaa kama kile katika mwili wake. Fakulna ya Rasulallah, Abdullah bin Mas'ud anasema tukasema, ewe Mtume wa Allah, lau ittakhadhna laka wita'un, waonaje ya Rasulallah tukakutafutia godoro, tandiko, matresi ambayo ni nzuri kwa ajili ya kulala ya Rasulallah. Ni maswahaba wanamuonea huruma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sio makosa na wala sio haram kumsaidia mtu katika jambo ambalo ni la halali. Sasa maswahaba ikawa wanamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waonaje ya Rasulallah tukutafutie tandiko zuri, godoro zuri ambalo utaweza kulalia? Faqala, Mtume akasema kuwaambia masahaba, mali wali dunia, nina nini mimi Muhammad na hiyo dunia? Yani mpaka nitafute matandiko mazuri, magodoro mazuri, nikatafute starehe katika huo ulimwengu. Ma ana fi dunya illa karakibin, sikuwa mimi katika huu ulimwengu isipokuwa ni kama mfano wa msafiri. Istadalla tahta shajaratin, msafiri ambaye aliyejipumzisha chini ya kivuli cha mti baada ya kuwa amechoka, ametembea mwendo mrefu. Thumma raha watarakaha, kisha akaondoka na kukiacha kivuli kile pale pale. Hapa kuna maana kubwa sana ndugu zangu katika imani. Maana ya kwanza ambayo tunaipata, dunia ina starehe mbalimbali, dunia ina vitu vizuri vya halali mbalimbali, lakini watakiwa ufahamu, hata kama ni vitu ambavyo ni vya halali, umekuja ukavitafuta kwa jasho lako, ipo siku ambayo kwamba vile vitu ambavyo ulivyovitafuta kwa jasho lako, ukapambana, ukaangaika, wallahi utakufa, utaviacha vitu kama vile. Umejenga nyumba nzuri, ina ghorofa 100, ina ghorofa 50, lakini wallah ile nyumba ambayo uloijenga utawaachia wale ambao wanaorithi. Wewe ambaye ulioitafuta nyumba ile kwa jasho lako, unakwenda kuzikwa sehemu ambayo ni ndogo, sehemu ambayo kwamba haitoshei hata chumba kimoja. Tena yawezekana kuna watoto wako ambao ulikuwa huelewani nao, hupatani nao, wala hutaki kuwasaidia kwa chochote. Wallahi ile siku unakata roho, wale watoto wako ndio mstari wa mbele wanapigana kurithi mali ya baba ambayo imeachwa. Hii ndiyo maana ya kwanza ambayo tunaipata kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maana ya pili ambayo tunaipata, hii dunia mfano wake ni kama hichi kivuli cha huyu msafiri. Maana yake mimi na wewe hapa duniani tunasafiri, Sio sehemu ya kuishi milele, sio sehemu ya kukaa daima. Ipo siku isiyokuwa na jina, ipo saa isipokuwa na jina, upo wakati usipokuwa na jina. Ndugu yangu katika imani, itafikia mahala utaondoka, wala hatokuja malakul maut kukwambia ya fulan ibnu fulan, siku fulani, saa fulani, mahala fulani, nitakuja kuichukua roho yako. Hapana. Kuna watu leo, mtu katoka nyumbani akiwa ni mzima, bukheri wa afya, anatembea anaelekea kazini akiwa na afya tele, lakini maal asafi shadid, watu wanapita wanamkuta yule kaanguka, kapoteza fahamu. Kuna mtu ambaye anakutambua, jamani, huyu si fulani, wacha tumpeleke hospitali fulani tumsaidie. Mkimpeleka mnaambiwa huyu alikufa tangu wakati ule alipoanguka. Kifo kipo karibu na sisi kuliko maisha ambayo tunayoishi, wapenzi katika imani. Unaweza kulala ukiwa na afya njema, lakini cha kushangaza, wakati wa alfajiri mke wako anakuja anakuamsha, mume wangu swala, wakati ndiyo huo, anaona utingishiki, anagusa kwenye kifua uhemi, anaweka kidole kwenye pua, hakuna pumzi inatoka. Mke tayari anaanza kulia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mimi na wewe hapa duniani ni wasafiri. Kwa maana hiyo, itafute akhera yako zaidi kuliko unavyoitafuta dunia, kwa sababu hii dunia mimi na wewe tutaiacha. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Haukuwa uhai na maisha ya hapa duniani isipokuwa ni starehe chache ambayo mimi na wewe tunadanganyika nayo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2377. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5668. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika imani, laisa almuradu min az-zuhdi fil mali rafdahu, sio makusudio kuipa mgongo dunia na kuiacha dunia eti mwanadamu kuikataa mali. Kuna baadhi leo ya watu wanakasumba na imani mbovu ya kwamba ili uiache dunia inavyotakiwa usitafute mali, wewe kuwa masikini, wewe kuwa fukara. Nani amekwambia maneno hayo, Sheikh? Watu wanafanya bidii, wanafanya kazi, wewe kila ukiambiwa shekhe, mbona ujitumi? Wenzako wanatoka wanakwenda kutafuta riziki, wewe uko ndani ya msikiti tu saa zote, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah. Ukiulizwa unasema bwana shekhe, naitafuta akhera bwana, hii dunia shekhe bwana tutaiacha. Nani amekwambia usiitafute mali? Nani kakwambia maneno hayo? Hiyo sio zuhdi, hiyo ni tafsiri potofu ambayo uliokuwa nayo. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, sikilize Mtume, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukia amesema, ni'mal malu salihu, ni'ma ya mali iliyokuwa safi, ni'ma ya mali iliyokuwa ya halali, lirajuli salihi, inatakiwa impate mtu ambaye ni mwema, mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye anamjua Allah. Kwa nini? Mali hii lau akiipata mtu asiyekuwa mwema, ana uwezo wa kwenda kujenga vitu ambavyo vya kumuudhi Allah. Ana uwezo wa kwenda kujenga baa, watu wakaja wakalewa pale ndani, shekhe. Ana uwezo wa kwenda kujenga sehemu ambayo kwamba ni ya haram, sehemu ambayo kwamba ni ya kumkasirisha Allah jalla fi'ula, sehemu ambayo ni ya klabu. Vijana wetu wa Kiislamu saa zote wanaingia hapo na kufanya uasharati. Lakini mali hii Anapoipata yule mtu ambaye ni mwema, mtu ambaye ni mcha Mungu, basi anaitumia katika mambo ya kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tutafute mali, lakini ile mali ambayo tunaitafuta tuitafute katika njia ya halali, ili tunapoitumia tuitumie katika vitu ambavyo vya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 299. Sheikh Albani kaisahihisha katika kitabu Ghayatul Marami, utaipata kwa nambari 454. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, walaysa min az-zuhdi an yakuna ar-rajulu ash'atha aghbara, na wala sio maana ya kuiacha dunia na kuipa mgongo dunia mwanadamu aonekane amechoka, aonekane ana vumbi, maana yake hana mbele wala nyuma. Baadhi ya watu tunadanganyana, mtu ambaye ameiacha dunia, mtu ambaye ameipa mgongo dunia, anaonekana mbele za watu ni yule mtu ambaye aliyechoka, mtu ambaye ni fukara, masikini, nguo zake hazina hadhi mbele ya watu. Watu wakimuona wanasema mashaallah, huyu jamaa ndio mcha Mungu. Shekhe, wallah, huu si ucha Mungu anaokusudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo imefikia mahala shekhe, ustadhi akionekana nguo zake zimechoka, hana mbele wala nyuma, wallahi watu wanamuona mcha Mungu kweli shekhe. Lakini ustadhi ambaye akionekana mashaallah mbele ya jamii yuko smart, anavaa fresh, anasema yule mpigaji tu, hakuna ucha Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa mcha Mungu hayuko hivyo shekhe. Sasa anasema walaisa min almuradi au walaisa min azuhdi an yakuna arrajulu ash'atha aghbara, sio maana ya kuiacha dunia na kuipa mgongo dunia basi mtu aonekane amechoka, mtu ambaye ana vumbi, watu wanamuona huyo ndo kaiacha dunia. La yuhsinu ma yalbisu, wala hawezi kuvaa mavazi mazuri, mavazi yake yamechoka kabisa. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, la yadkhulu ljannata. Isikilize hii hadithi vizuri eh? La yadkhulu ljannata, haingii peponi, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, yule ambaye atakuwa katika moyo wake ana chembe ya kibri, ana chembe, sio ana kibri, ana chembe ya kibri. Mtu yoyote ambaye katika moyo wake ana sehemu ndogo ya kibri, Mtume anasema mtu huyo haingii peponi. Qala rajul, akasema mtu mmoja, inna rajula, hakika ya mtu, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, anapenda mavazi yake yawe mazuri. Anamuuliza Mtume huyu, mtu anapenda mavazi yake yawe mazuri, aonekane smart mbele za watu. Wana'luhu hasanatan, na kanda zake mbili ziwe nzuri. Watu wa zamani walikuwa hawavai buti, wanavaa kanda mbili, tunaita slippers hizi shekhe. Sasa mtu viatu vyake vionekane vizuri pia.
Qala, Mtume akasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri na anavipenda vile vizuri ambavyo ni vya halali. Nani amekukataza usivae mavazi mazuri shekhe? Eti ukivaa mavazi mazuri waonekana una kibri? Hakuna jambo kama hilo. Nani amekwambia usimiliki mjengo mzuri? Hapana shekhe. Eti ukimiliki mjengo mzuri una kibri? Hapana shekhe, hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema alkibru, kibri kwa mwanadamu, batarul haqi wa ghamtu nnasi, ni pale mwanadamu anapoikanusha na kuikataa haki na anafahamishwa hii ni haki, lakini baada ya kuikataa na akachukia watu. Hichi ndio kibri. Unapomwona mtu anaelezwa jambo la kweli, jambo ambalo ni la haki, na akalikataa lile jambo, kisha baada ya kulikataa akajenga na chuki dhidi yako. Shekhe bwana, baada ya leo hii usijaribu kukaa na mimi kunieleza utumbo wowote. Kama una mawaidha yako hayo peleka msikitini, achana na mimi. Mashekhe wapo wengi wa kuwasikiliza, kwani ni shekhe peke yako katika ulimwengu? Usipate shida shekhe, huyu mtu ana alama ya kibri, huyu mtu ni jeuri amama Allah. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 91, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7674. Tumalize hutuba yetu. Walaysa min az-zuhdi an yuharrima al-mar'u ala nafsihi ma ahallahu Allahu min at-tayyibat, na wala sio kuiacha dunia, na wala sio kuiacha dunia au kuipa mgongo dunia, basi mtu akaenda kujiharamishia kila kilichokuwa cha halali ambacho amehalalishiwa na Allah. Yani ndani ya nyumba shekhe, familia yako yahangaika, yateseka, hawali vizuri shekhe, hawanywi vizuri, kwa kutegemea ya kwamba vile unavyofanya eti umeiacha dunia, umeipa mgongo dunia. Siku familia yako yakwambia, baba, leo twatamani angalau tupelekwe kutembea tukaangalie wanyama. Unaanza kuambia hicho kitu hakuna katika sheria. Nani amekuharamishia kwenda kuangalia wanyama shekhe? Unapokwenda kuwatazama wale wanyama ni ibra na mauidha, unakwenda kuyapata. Angalia Mwenyezi Mungu anapotupa muongozo kumwangalia mnyama, Allah anasema nini? Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi mbona hawa viumbe hawamuangalii yule mnyama ambaye anaitwa ngamia ni jinsi gani alivyoumbwa? Yani Allah anakwambia muangalie huyo ngamia. Lakini leo kuna watu miaka nenda miaka rudi wapo na ngamia katika maboma yao, lakini hakuna hata siku moja akataka kuifanyia utafiti hii aya, akaanza kumwangalia yule ngamia, Allah akamuumbaje? Ipi hikma ya Allah kutuambia tumwangalie ngamia? Sasa wewe unawakataza watoto wako wasiende kuangalia wanyama, shekhe. Unamwambia mtoto wako hii ni haramu, haya ni mambo shekhe ya dunia, shekhe, chana na mambo ya dunia, sisi tunatafuta akhera shekhe. Shekhe, huo ni ubakhili na uchoyo kwa wanao. Siku watoto wako ndani ya nyumba wametamani shekhe, wanataka nini? Wanataka biriani shekhe, na mzee washakuona umepokea hela ipo. Watoto wakaja kwa baba, baba, salamu alaykum, alaikum salam. Leo baba tutatamani biriani, tena biriani ya ngamia. Sasa wewe kama mzazi watakiwa wale watoto wako walipokujia ufurahi. Kwa sababu gani? Wameomba kitu ambacho kwa siku hiyo wamekipenda na kukitamani, na siku zote katika sehemu ya imani ni kutia furaha ndani ya moyo wa ndugu yako nani? Muislamu. Sheikh, waambie msio na wasiwasi, biriani tu ya ngamia wanangu mumepata. Kuna chengine mnahitaji? Ikiwa ni nyongeza, labda juisi ya avocado tu baba. Basi hiyo imepita. Unaandaa mazagazaga, watoto wamekaa wanakula wanafurahi shekhe.
Huu ni upendo kwa familia yako. Lakini leo nawaambia watoto, hapana shekhe, vitu mnavyokula hivi tutaviacha. Mimi niliona mtataka ugali na omena, mmekuja mwaniambia mwataka biriani tena ya ngamia. Mwaniletea mambo gani bwana? Msilete mambo. We mzee bakhili, na hiyo mali utakufa utaiacha tu. Tena cha ajabu, siku hiyo ndio umepata loni ya milioni 50, ndio siku ambayo malakul mauti aje akwambia uli hata shilingi, ndio waenda hivi, kumbe umewatafutia watoto wako. Allah atuhifadhi inshallah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kulu washrabu. Angalia Mtume anasema nini? Kulu washrabu, kuleni vya halali na munywe vile ambavyo ni vya halali. Watasaddaqu, na muwe na sifa ya kutoa sadaka, kuwasaidia watu wengine ambao hawana uwezo. Walbasu fi ghairi israfin, na muyavae yale mavazi ambayo hayatowafanya mkawa na israf na ufujaji katika kuvaa yale mavazi. Wala makhilatin, wala msivae mavazi mkawa na sifa ya kibri na jeuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakivaa yale mavazi ya bei, mtu akitoka mbele ya watu ambao kipato chao ni cha chini, basi anatembea kwa madaha, kwa maringo na jeuri ya kwamba yeye ni kama yeye, hakuna kama yeye. Haya ni makosa. Kula vizuri, kunywa vizuri, toa sadaka na mavazi mazuri pia vaa, lakini usifanye israf wala usiwe na kibri. Rawahu Ibn Majah. Hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 3605. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4504. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, hakika ya Mwenyezi Mungu anapenda aone athari ya neema ya mja wake kwake yeye. Allah amekupa kijiuwezo shekhe, kula vizuri, vaa vizuri, una uwezo wa kununua gari shekhe, nunua. Usimwambie mtu kwamba hiyo gari shekhe itakuwa jeneza lako hilo shekhe, ndio utakufia hilo hilo gari shekhe. Nani kakwambia maneno hayo shekhe? Gari si halali shekhe, maana kama ni haramu, mbona ukitaka kwenda kwenu huko ushago lazima upande gari? Nunua shekhe, tembelea gari ambalo zuri, lakini mbali na hicho usisahau ya kwamba ile mali watakiwa uwasaidie wale ambao hawana uwezo. Hadithi hii ni sahihi, wapenzi katika imani, imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2819. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1887. Wapenzi katika imani, ningependa nimalize hutuba yangu kwa maneno machache ambayo yapo mbele yangu insha Allah. Qala Abu al-Atahiya, amesema Abu al-Atahiya, fala tamshi yawman fi thiyabika makhilatin, usitembee hata siku moja katika lile vazi unalolivaa ukiwa na kibri na jeuri. Kwa nini? Fa innaka min tinin khuliqta wa ma'in, kwa sababu wewe umeumbwa kwa udongo na maji. Mimi na wewe asili yetu ni nini? Ni udongo huu na maji, manii ambayo kwamba yanatoka kwa wazazi wetu ndiyo asili. Usitembee hata siku moja ukiwa na kibri na jeuri. Nenda kwenye kitabu Ad-Diwanu al-Asri al-Abbasi utakwenda kuyapata maneno haya. Waqala shair, na amesema mshairi mmoja, inna takabbura naksu aqlin fi alladhi, hakika ya kile kibri mwanadamu ambaye anakifanya ni mpungufu wa akili. Ukimwona mwanadamu anafanya kibri na jeuri, fahamu ya kwamba huyo ni mpungufu wa akili. Mtu ambaye anafanya kibri kwa sababu ana mali, mtu ambaye anafanya kibri kwa sababu ana cheo, mtu ambaye anafanya kibri kwa sababu ya kabila yake, mtu ambaye anafanya kibri kwa sababu ya rangi aliyokuwa nayo, fahamu huyo mtu akili hana, huyo ni punguani mwehu.
Sio mimi ukanshika mashati pale nje. Yamshi katawusin yaqulu ana ana, anatembea kwenye ardhi ya Allah kama mfano wa tausi vile, akiwa anajipiga kifua na akijisifu, mimi ndio mimi bwana, nani kama mimi? Iyaka hadhir an tugharra bi ba'dhi ma, ole wako na uwe na tahadhari kudanganyika na baadhi ya vitu ambavyo kwamba mulikta lan tabqa wala yabqa, ambavyo umemilikishwa na Allah havitobaki na wala wewe utobaki pia. Usikae ukadanganyika na vile vitu ambavyo ulivyopewa wewe mwenyewe hubaki, vile vitu havitobaki, vyote vitasambaratika na wewe utasambaratika. Mawili katika moja, mali uliyokuwa nayo ima ikuache, ima uiache. Vipi? Ima uiache, maana yake utakufa, utaiacha duniani. Ima ikuache, maana yake utafilisika, watapewa watu wengine. Sasa kitu gani kinachokufanya uwe na kibri na jeuri? Wakala al-Ahnaf ibn Qais, namaliza maneno ya mwisho, amesema Ahnaf ibn Qais, ajaban libni adama yatakabbaru, ajabu iliyoje kwa huyu mwanadamu mwenye kufanya kibri na jeuri. Wakad kharaja min majri albauli marrataini, wakati ametoka kwenye tundu ya mkojo mara mbili. Si maneno yangu ya jamaa, ni maneno ya maulama. Kwa nini unafanya kibri na jeuri wakati wewe mwenyewe umetoka kupitia tundu mbili za mkojo? Manii aliyotoka katika nini? Uchi wa baba yako, na manii aliyotoka katika uchi wa nani? Wa mama yako. Wewe umetoka kwenye tundu mbili za mkojo, unafanya kibri na jeuri ya nini? Lau yale manii ambayo ni chanzo chako wewe yakatiwa kwenye glasi ukaambiwa unywa, utakunywa? Si utasema ni uchafu? Mambo gani haya bwana? Tunafanyana nini? Umesahau kama yale unayoyakataa na kuyadharau ndio asili yako wewe na mimi. Kisha alafu ukikaa mbele za watu wajisifu, ana ana ana, mimi mimi, kumbe umetoka kwenye tundu mbili za mkojo. Jitafakari na ufikirie ndugu yangu katika imani. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Atawadhu wal Khumul libni Abi Dunya, ukurasa 201. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi yale ambayo niliyoyazungumza. Katika kuyafanyia kazi inakuwa ni faida kwetu fi dunya wal akhirah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.